Ni ndoto ya kila Mkenya kufaulu maishani, lakini mambo yanapoenda mrama hapa nchini, Wakenya wengi huabiri ndege kujaribu bahati ughaibuni. Eric Manyika ni mmoja wao. Alihamia Marekani mwaka 2016 na kujitosa shambani katika jimbo la Virginia. Manyika amefuga mbuzi na kuku wa kienyeji na analo soko tayari kutoka kwa Wakenya wanaoishi Marekani na walio na hamu ya vyakula vya asili yakiwemo maziwa ya mbuzi, nyama na mayai, kama anavyotuarifu Steve Shitera katika makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara.
Katika mtaa wa Inwood, jimbo la Virginia nchini Marekani, tunamtembelea Eric Manyika nyumbani kwake, takriban dakika 45 kutoka jiji kuu la Marekani, Washington DC. Taswira hapa itakupumbaza kuwa umefika magharibi mwa Kenya, lakini ni magharibi mwa jimbo la Virginia, Marekani. Eric Manyika anasema kuwa ni Mwamerika kuishi, lakini anasalia na hulka za Mkenya.
Mimi babu yangu ni wa zile upande wa Masai, babu akina Saidi ya mama alikuwa na mbuzi wengi sana, so nilipenda mbuzi. Na ile wakati nilihamia upande huu na nikapata shamba ina pahali mzuri na nyumba, nikajenga nyumba wa kuku wa mbuzi, nikaona heri niweke mbuzi na so far so good.
Alitua Marekani miaka 7 iliyopita kutafuta riziki baada ya maisha nchini Kenya kuwa mlima kwake. Mwanzoni alifanya kazi za ziada huku akiendeleza masomo yake hapa. Alijikumbusha kwamba mtaka cha mvunguni ni sharti ainame, na miaka 7 baadaye amejiimarisha vilivyo. Kando na biashara anayofanya Marekani, yeye ni mkulima na mfugaji hodari. Amefuga wanyama kama mbuzi na kuku wa kienyeji na anakiri mifugo hawa ni dhahabu Marekani.
Kiukweli Wakenya huko wanatafuta zinaitwa organic, mboga organic, nyama organic. Nyama sana sana ndo sasa Wakenya hukuja kununua nyama. So nina mbuzi wa nyama na mbuzi wa maziwa, sababu ni summer, hii ndo wakati Wakenya wanaungana pamoja. Alafu Memorial Weekend ndio hii inakuja. So Wakenya sana sana summer wanakuanga na barbecue sana. So utakuwa na watu wengi sana wanatafuta nyama ya mbuzi. Mbuzi wa chini kabisa ni dola 350. Kuku tunawakip wa mayai. Sana sana market yangu kubwa ni Wakenya kwa sababu Wakenya wanapenda mayai ya kienyeji. Alafu jogoo wakiwa wengi ndo tunauza wa nyama. Na jogoo sana sana ni dola 20, dola 15. Mayai kwa crate ni kati ya dola 10 na dola 15, inategemea ni wakati mgani. Sababu winter tunaweka kazi mingi sana kwa kuku, sasa hela ya mayai itakuwa juu kidogo. Napania kuiongeza na marafiki pia tutaungana pamoja na tuone kama tunaweza ongeza tufanye ukulima yani kama kazi kabisa.
Katika taifa la Marekani, kila mtu hapa hujishughulisha na kwake. Lakini Wakenya hapa wameendeleza undugu na kujuliana hali kama ilivyo Kenya ni jambo la kawaida.
I miss home. I always miss home. I always have a dream to go back home. That's my plan.
Eric ambaye aligura maisha ya Kenya mwaka 2016 alitua Marekani na akakita mizizi na sasa anajulikana kama mkulima asili. Steve Shitera, runinga ya Citizen, West Virginia, Marekani.